Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Bwana Harmonize bwana ameshangaza sana watu kutokana na hili swala ambalo limejitokeza huko mitandaoni na watu wengi sana wameanza kuzungumzia hii issue. Yani imekuwa ni moja kati ya issue ambazo ni very sensitive. Nadhani watu wengi sana hawakuexpect au hawakutarajia kabisa kwamba Harmonize anaweza akafanya kitu kama hiki, kitu ambacho kiukweli kila mtu amebaki mdomo wazi, kwa sababu hii issue bwana imekuja ghafla tu na imeshangaza sana watu wengi sana kwa hili swala ambalo limetokea ghafla. Lakini kama unakumbuka vizuri ni kwamba tulikuwa tumeisha ifuatilia na tukaizungumziaga hili swala tokea zamani, baada ya kuona kama vile dada wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma Khan akiwa anamsupport Harmonize low key. Kwa mfano katika wimbo wa Single Again ni kwamba Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond alikuwa anafanya challenge ya video takriban tatu hivi. Alifanya challenge ya video tatu na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram, na Harmonize pia akaposti, na mpaka tukaona Harmonize akaanza kumfollow Esma immediately baada tu ya kumuona kwamba amefanya challenge ya Single Again. Sasa kitendo cha Esma kufanya challenge ya Single Again, moja kwa moja ile pale inaonekana kabisa kwamba ni support more direct. Umeona? Yani Esma ni kama vile alikuwa anaonyesha support kwa Harmonize, na kwa historia ambayo alizungumziaga Mange Kimambi bwana, Mange bwana alishawahi kuweka wazi kwamba hapo zamani kipindi Harmonize bado yuko pale WCB alikuwa ana mahusiano na Esma Platnumz. Yani Harmonize alikuwaga na mahusiano na Esma, kitu ambacho hakikuwekwa wazi, yani hawakuwekaga mahusiano yao bayana, lakini kwa watu ambao ni wadaku walikuwa wanafuatilia kwa karibu walikuwa wamesha notice kwamba Esma bwana alikuwa na mahusiano na Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho hiyo ndo story ambayo ilikuwa imetrend sana kwa muda mrefu, lakini baada ya Esma sasa kuja kufanya challenge ya wimbo wa Single Again wa Harmonize, watu wakaanza kujua kabisa okay, ni kitu cha kawaida wala tushangae, kwa sababu hapo awali inasemekana kwamba wawili hawa walikuwa na mahusiano, na baada ya kufanya hivyo Harmonize akaanza kumfollow. Sasa siku ya leo ni kwamba Harmonize ameweka ujumbe, sorry, Harmonize ameweka ujumbe bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimeonyesha au kimedhihirisha kwamba kweli kuna jambo lilikuwa linaendelea baina yao, au sasa hivi kuna jambo jipya tena linaendelea kati ya hawa wawili. Kupitia ukurasa wa Harmonize wa Instagram ameandika hivi: ikiwa ni siku kuu ya Eid al-Fitri, siku hii ya leo tarehe 22, Harmonize ameandika kwamba Idi Mubaraka my people, alafu akaweka pale emoji ya kopa. DJ7 Worldwide featuring Single Boy and Esma say yes. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho amekiandika hapa Harmonize. Hii hapa alikuwa anazungumzia issue ya wimbo mpya kabisa wa kwake ambao umetoka akiwa ameshirikishwa na DJ7 ambaye ni official DJ wake. Sasa DJ7 na Harmonize wametoa ngoma mpya inaitwa Say Yes, yani sema ndio au kubali, yani kwa kifupi. Ambapo hapa bwana amesema kwamba huo wimbo ni wa kwake yeye Single Boy ambaye ni yeye Harmonize, DJ7 pamoja na Esma. Sasa hapo ndio watu wakaanza kujiuliza Esma imekuwaje? Wakasema, afa kaandika hapa kwamba hashtag say yes, yani Esma say yes, yani Esma akubali. Na maana kwamba Harmonize ni kama vile anamapproach Esma hapa hapa Instagram, yani mambo ni wazi bwana, mambo ni bayana. Akaendelea kusema kwamba out now I didn't want to say this but I have to give shout out to my queen. To the queen, akiwa anasema kwamba kiukweli sikutaka kusema hivi lakini imebidi tu niweke wazi, nataka nimtaje Malkia. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye Baby Kitendawili Tega. Katika huu wimbo wa Say Yes bwana ni kwamba kuna sauti za kike zimesikika. Kuna sehemu pale ya Baby Kitendawili Tega kuna sauti ya kike inasikika. Sasa hapa Harmonize amekuja kutoboa hilo fumbo kwamba nini kimetokea. Naziona popo mbili macho. Esma Platnumz done it. Thanks for the pure love. Umeona? Sasa inasemekana kwamba kule katika ule wimbo wa Say Yes bwana kuna sauti ya Esma Platnumz imeingia mule. Yaani sauti Esma Platnumz ameingiza sauti katika ule wimbo. Sasa watu wanaweza kujiuliza kwamba how come? Yaani imekuwaje Esma ameendaje kurekodi studio ya Harmonize nyumbani kwa Harmonize kuweka hizo sauti ambazo zinasikika pale kwenye Kitendawili Tega katika wimbo huu wa Yes wa Harmonize na DJ7? Watu wanaweza kuwa wanajiuliza. Sasa hapo ndio ujue kabisa kwamba kuna vitu vinaendelea low key kati ya Harmonize na Esma. Haya. Aha, ama hapa na Harmonize amekuja amelimwaga huku Instagram kwamba ile sauti ni ya Esma.
Umeona eh? Alafu akamtagi kabisa pale Esma Platnumz, alafu akaendelea kusema kwamba Esma Platnumz done it, thank for the pure love. Yani Esma Platnumz ndiye aliyeweka hizo sauti na namshukuru na kushukuru sana kwa upendo wako and friendship. Umeona eh? And friendship na pamoja na urafiki wako. God bless you. Link on bio, Chopa made me do this. Amesema kwamba Mungu akubariki. Link ipo kwenye bio na Chopa ambaye ni assistant manager wa Harmonize ndiye aliyemshauri Harmonize aposti hiki kitu. So tumeanza kujua pia vile vile mtu ambaye anamshauri Harmonize kuposti huko mitandaoni ni nani? Ni Chopa bwana. So Chopa bwana ndiye mtu ambaye amemshauri Harmonize kwamba aseme kwamba ile sauti ya kike ni nani, kwa hiyo ni Esma Platnumz. Sasa baada ya tu ya Harmonize kuposti hilo bwana, ni kwamba huko mitandaoni bwana mambo yamekuwa yamelipuka kweli kweli, yani mambo yamelipuka to the maximum kiasi kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake hapa. Kwa mfano kuna page nyingi sana kiukweli zimezungumzia hili swala. Kwa mfano kuna page hapa wamepost wakasema kwamba Harmonize anasema hivi, hiyo sauti ya kike inayosikika kwenye wimbo wa DJ7 ni ya rafiki yake Esma Platnumz. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba Harmonize ameweka wazi kuwa kwenye mahusiano na Esma kisha kufuta posti hiyo. Umeona bwana, yani Harmonize aliposti hiyo alafu akaifuta, lakini wadaku huku mitandaoni wakawa wameisha ishi nayo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, inasemekana kwamba Harmonize yuko kwenye mahusiano na Esma, kitu ambacho kimemfanya Esma kugombana na kaka yake Diamond Platnumz. Leo Harmonize ameweka posti na mwisho wa caption amemtagi Esma akimshukuru kwa upendo wake na urafiki kisha kuifuta posti hiyo. Harmonize amecheza karata zake anavyojua yeye. Umeona bwana? Haya. Aha, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, nini kinaendelea huko Harmonize na Esma? Mbona kama vile kuna vitu ambavyo hatuvielewi elewi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Harmonize amethibitisha kwamba Esma kashiriki kwenye wimbo wake na DJ7 unaofahamika kwa jina la Say Yes. Alafu akaelezea hapa kwamba Harmonize amethibitisha kwamba kushiriki kwenye kwamba Esma ameshiriki katika wimbo wa DJ7 na yeye Say Yes. Amedai kwamba kwenye sauti zile za kike zinazosikika kwenye Baby Kitendawili ni Esma Platnumz ndiye ametia hizo sauti. Haya, page nyingine hapa amesema kwamba asante kwa upendo wako. Mungu akubariki Esma. Hayo ni maneno ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anamshukuru Esma. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Konde kasema kwamba sauti ya kike inayosikika mule kwenye wimbo wake na DJ7 ya Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz kutoka WCB. So bwana, hii issue inasemekana kwamba imesababisha ugomvi kati ya Diamond na dada yake baada ya kusikika kwamba Esma amekuja huku kushirikiana na Harmonize kwenye wimbo huo wa Say Yes. Yani ukaribu huu umekuwaje? Hakukuwa na ulazima sana wa Esma kuja kutia sauti, na Esma sio msanii au kama yani toka lini imekuwaje kuwaje? Kwa nini Harmonize asingetumia msanii mwingine ambaye ni msanii mwingine wa kike ambaye anaweza katia sauti hapo, au watu ambao yuko nao karibu, wadada ambao yuko nao karibu? Imekuwaje amtumie Esma? Ina maana kwamba Esma ni mtu wake wa karibu kuliko hata watu wengine huku tunavyojua. Naona bwana, kuna vitu vya kisirisiri hapa vinaendelea. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameweka wazi kuwa katika wimbo mpya ambao ameshirikiana na DJ7 unaitwa Say Yes, kuna sauti ya dada mule anasikika, na ile sauti ni ya dada wa mwanamuziki Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram Konde Boy ameandika hivyo. Je, una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.